Niseme asante kwako wewe na wote ambao kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Hii ni recap na ninachokuomba ni baki na mimi mwanzo mwisho. Kithure Kindiki leo hii ameshangaza sana dunia kule Samburu. So baada ya kulia kwamba kuna watu wanataka kumtoa kwenye broad base, sasa baada ya wale ndugu zake kukuja, Ruto naye ni mjanja lakini akampigia simu akaenda pale State House wakakutana na akapangwa. Sasa kupangwa, akapewa mkutano wa UDA pale Samburu ambapo alienda. But Kindiki, vita tayari imeanza, wewe unawindwa mwenyewe, umelia, alafu badala ujipambanie unafanya the opposite. Yani nimemwangalia tu Kindiki nikamhurumia, nikasema hivi, bahati nzuri tu ikitokea Ruto amefanikiwa 2027, hapo ndio itakuwa ni mwisho wake, kwa sababu kwa staili ile ambayo ameongea pale Samburu, nimejua huyu jamaa ana shida, huyu ana shida huyu hapa. So kwa wale ambao hawakufuatilia meeting ya Samburu ile, I don't know kama ilikuwa ni rally ama ilikuwa ni nini, but again ilikuwa ni kama mkutano wa UDA. Nataka muangalie kitu ambacho Kithure Kindiki alifanya na msikilize kwa umakini kabisa hapa.
Lati ni fire, si fire? William Ruto ni fire, si fire? Ruto aendelee asiendelee? Ruto ni two term, si two term? Wacha nione salamu ya William Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya. Bas, wacha sasa nichukue nafasi hii kusema mambo machache. Samburu hoye! Samburu hoye! Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ni leo si leo? Ni leo si leo? Kitu cha kwanza, nachukua nafasi hii kuwashukuru viongozi wetu wote kutoka Governor Moses, gavana wa zamani, kuingia Mama Leshoomo, kuingia Alois Lentoimaga, kuingia viongozi wote ambao wamehama chama, ambayo wamehama na wamewaingia katika chama chetu, chama tawala cha UDA. Kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Kenya, ambaye pia ndiyo kiongozi wa chama chetu, nawakaribisha wenzangu, karibuni kwa chama, karibuni tujenge serikali, karibuni tujenge taifa, kwa sababu sisi wana UDA tunaamini ya kwamba taifa letu ni moja na taifa letu ndio lisonge mbele. Lazima tukae kwa umoja na lazima tuhakikishe kila sehemu ya Kenya imepata maendeleo sawasawa, bila ubaguzi, bila kuleta ukabila, bila kuleta udini, bila kuleta ukoo, kwa sababu sisi zote, jamii zote, dini zote, sisi ni Wanakenya. Hii ni nchi yetu na lazima tupate maendeleo sawa sawa. Na kwa sababu mumeona watu wengine wale ambao walikuwa wamezoea ukabila, wale wamezoea mambo ya kuleta migawanyiko, ndio umeona wameleta kisirani na rais, wameletea rais kisirani. Ati kwa nini unahudumia watu bila kujali walipiga kura saidi gani? Na sisi tunawaambia uchaguzi ukiisha, wale ambao wanapata bahati ya kuongoza wanakuwa ni viongozi wetu sisi zote. Na kwa hivyo vile Rais Ruto alichaguliwa 2022, hakuchaguliwa na Wakenya wale wote, lakini alichaguliwa na Wakenya wale wengi. Na kwa sababu alichaguliwa na wale wengi, amekuwa rais wa wote waliomchagua na wale ambao hawakumchagua. Rais Ruto aendelee asiendelee? Rais Ruto aendelee asiendelee? Na ndio umeona ya kwamba wakati tunagawa maendeleo, Rais Ruto amekataa kubagua. Hapa Samburu, hapo awali, watu walikuwa wanaleta kejeli na madharau kwa jamii kama jamii ya hapa Samburu, Jamii ya kutoka kaskazini mwa Kenya, jamii ambazo zimetengwa kimaendeleo kwa siku mingi. Lakini Rais William Ruto amesema ya kwamba ili nchi yetu iwe na umoja, tutatengeneza umoja kwa kuleta maendeleo kila sehemu. Barabara zikijengwa za lami Kenya, kwa mara ya kwanza Rais Ruto ndiye rais wa kwanza kutengeneza ama kuanza kutengeneza barabara za lami ambazo ni za hapa Samburu. Zinaanza Samburu, ziko hapa Samburu, na hiyo miradi mwenye kuleta ni William Ruto. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Wakati Rais Ruto amechaguliwa, mimi nimeangalia budget ya barabara. Huyu Lati anajua, hao viongozi wenu wanajua, hakukuwa na hata shilingi moja ya barabara ya lami katika budget ya taifa ya Kenya ya barabara za hapa Samburu. Hakuna barabara ilikuwa imepangwa ambayo inaanza hapa kaunti ya Samburu na ambayo inajengewa wakazi wa Samburu. Rais Ruto ndiye amekuja akasukumana na hiyo maneno. Na vile tunaongea hivi sasa, niseme nisiseme? Vile tunaongea hivi sasa, barabara ya kwanza ya kuunganisha Maralal na Morijo, na ambaye itatembea ipite Morijo iende mpaka Baragoi, na ambaye baadaye ikifika Baragoi tutaisukuma iende mpaka South Horr, ambaye baadaye Mungu akitujalia tutaisukuma itoke South Horr iende mpaka Loyangalani, ishikanishe sisi na nchi ya Ethiopia. Itawezekana, na hiyo safari tutafanya, na hiyo safari tumeanza leo tukiongozwa na William Ruto. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Contractor wa contract ya kwanza, contractor wa contract ya kwanza ya kutoka Maralal kuweka lami mpaka Morijo ako hapa anafanya kazi saa hii. Ni Ruto si Ruto? Ni Ruto si Ruto? Aendelee asiendelee? Wale watu wanasema sijui Ruto one term, hawatakii Wasamburu mema, kwa sababu Ruto ndio amepanga hiyo barabara, ndio ameanza kujenga hiyo barabara. Hawataki ifike Morijo, hawataki ifike Baragoi baadaye, hawataki ifike kule South Horr, hawataki ifike kule Loyangalani. Na ndio tunasema sisi hatutakubali kwa niaba ya jamii kama ya Wasamburu ambao hii ndio mara yao ya kwanza kuona lami ikijengwa kwao. Ndio tunasema Ruto ni tu, Ruto ni tu, Ruto ni tu. Wangapi wanakubaliana na mimi jamani? Hiyo barabara ijengwe isijengwe? Ijengwe isijengwe? Wenzetu wa Northeastern Kenya, rais wa kwanza kuwajengea barabara ni William Ruto. Wakati alitangaza walisema ni mzaha. Leo barabara ya kutoka Isiolo kwenda Kulamawe, kwenda Modogashe, kwenda Samatar, kwenda mpaka Wajir, kwenda Kotulo, ikipitia Tarbaj, ikipitia Kobo, ikienda Elwak, ikienda mpaka Gare, ikienda mpaka Mandera, inajengwa saa hii. Ndio tunasema Ruto aendelee. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hiyo ndio inafanya tuseme two term. Muda hautoshi nitaje barabara zote, lakini mnajua tuko na barabara ingine ambayo tunawajengea hapa, na hiyo tunafukuza ndio contractor afike hivi karibuni, ya kutoka Kisima kwenda mpaka Sura, mpaka kwenda Sura, alafu itapita iende mpaka Wamba. Niseme nisiseme? Tujenge tusijenge? Tujenge tusijenge? Masoko ile inajengwa Kenya, inajengwa Samburu. Last year rais alinituma hapa kufungua soko ya Maralal, lakini tunajenga soko zingine hapa Maralal, tunajenga soko kule Baragoi, tunajenga soko kule Sererupi. Tujenge tusijenge? Na huko Kirimon tujenge tusijenge?
Tunajenga affordable housing, zile zinajengwa Kenya, zinajengwa Samburu na katika kaunti zingine za Kenya. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Viongozi wetu wameniambia iko maneno ya maji ya Maralal. Niseme nisiseme? Siko maji ya Yamo. Rais alinituma hapa kuangalia damu ya Yamo. Hiyo damu imekamilika. Ile kitu imebaki ni water treatment plant, na hiyo water treatment plant kandarasi imepeanwa, contractor amefika, lakini huyo contractor ako very slow. Hatuwezi kukubali huyo contractor aendelee kufanya kazi polepole pole. Na mimi nataka nitangaze kwa niaba ya serikali ya Kenya, kwa niaba ya Rais William Ruto, huyo contractor, huyo contractor, huyo contractor, huyo contractor, eh? Aidha harakishe. Mambo ni mawili, mambo ni wangapi? Mambo ni matatu, mambo ni matatu, mambo ni matatu. Contractor aidha harakishe haraka iwezekanavyo, tuone hiyo kazi ikimalizika saa hii. Asipofanya hivyo apotee, apitie kotini na jambo la tatu, akicheza atasafirishwa na wananchi na maombi ya wananchi. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Aende asiende? Aende asiende? Huyo contractor harakishe, my friend, me I'm coming back. Asipoharakisha atembee. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Ni two term si two term? Kwa hivyo mimi nitarudi hapa. Viongozi wenu tumesema tufanye mkutano ya maendeleo. Wale ambao ni wenzetu kwa vyama ambavyo ni marafiki na chama cha UDA, tuko na marafiki wa vyama vingine ikiwemo ODM ambayo tuko katika serikali ya mapana na marefu pamoja. Mimi nataka niseme hivi, vyama vyote ambavyo vinaunga mkono rais, musiwe na wasiwasi, tufanye kazi pamoja. Bora kura ya rais tunaweka pamoja. Mambo ya hivi viti ingine wananchi watatusaidia, tufanye kura ya amani. Wale watapata watuongoze, wale watakosa wakuje tuwatafutie kazi katika serikali. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Si kura ya rais ni moja? Vyama vyote ambavyo vinaunga mkono rais, kura tuweke pamoja ya rais. Hii ya viti vingine tushindane kiurafiki, wenye watapata wakuwe viongozi wetu, wenye watakosa tutawatafutia viti, kwa sababu serikali ni kubwa. Mnataka tuendelee kuishi kwa umoja, tushirikiane, tuunge mkono rais wetu William Ruto. Wacha nione salamu ya William Ruto. Lati ni fire, si fire? Lati ni fire, si fire? Huyu Lati ameniambia, wewe Gavana Lati, Gavana Lati, umeniambia kuna vikundi vya bodaboda na kina nani wengine na wale na iko wakina mama na bodaboda ambayo mnataka tufanyie empowerment. Mimi narudi hapa next, mimi niko narudi hapa next month ndio tufanye support ya bodaboda na akina mama na wazee, kila mtu tusaidie empowerment ya kujenga vikundi hapa Samburu. Niseme nisiseme? Lati anatosha hatoshi? Lati aendelee asiendelee? Lati ni fire si fire? Ni two term si two term? Ni two term si two term? Ni Lati si Lati? Ni Ruto si Ruto? Wacha nione salamu ya Lati na Ruto. Asante.
Anaitwa Mr. Fireman na nataka nichambue speech yake. So Kithure Kindiki, kitu cha kwanza ambacho najua kilitokea au kilifanyika ni alikutana na William Samoei Ruto, na Ruto akamwambia Kwamba wewe usikuwe na wasiwasi, kitu cha kwanza. Kitu cha pili, najua KINDIKI alimuuliza na what about wale watu ambao wamekuja, ndo wale ODM, si mmewasikiliza wakisema na wao wanataka unaibu wa rais? I'm sure Ruto amemwambia kwamba wale nitawapanga, there is no problem, nitawapanga, najua namna ambavyo nitacheza nao. So hapa Ruto tayari ashajua ni kitu kipi atafanya, but again is either ODM watashuka chini ya unaibu, kwa sababu walisema hawawezi kushuka zaidi ya au chini ya urais, yani wakishuka wakae hapo kwa unaibu. But again I'm sure Ruto atafanya kila ambacho anaweza akafanya, kwa sababu si tunawajua wale watu wa ODM, tunawajua ni kitu kipi wanaweza wakafanyiwa na wakatulia. So hapa mimi ninachokiona ni ODM watatulia, na sio kutulia tu, watatulizwa. In fact, kwa kelele hizo ambazo mlikuwa mnaona, lazima kuna kitu watafanyiwa or tayari wamefanyiwa. Subirini muone kitu ambacho kitafanyika. Turudi hapa kwa Kithure KINDIKI. Kithure anaendelea kurudia same same mistake ambayo imefanya mpaka watu wakaanza kumdharau. Mtu maybe anajiuliza ni dharau gani Double J unazungumzia? Kithure watu walimuona sio mtu ambaye anaweza akampelekea Ruto numbers. And that's the reason why hata ODM wenyewe walikuwa wanamwambia Ruto kwamba hatuwezi tukashuka zaidi ya naibu wa rais. Yaani ukichukua rais, sisi wacha tufanye nini? Tuchukue naibu wa rais. So Kithure ashajua vizuri sehemu ambapo anatoka hawezi kupeleka, hawezi kudeliver. But at the same time bado anashambulia Uhuru na anashambulia nani? Anashambulia Rigathi GACHAGUA. Sasa najiuliza swali tu, atapeleka nini kwa Ruto 2027? Kwa sababu hiyo ndo inafanya anadharauliwa. Hana kabisa kitu. Sasa mimi nashangaa wakati anashambulia Rigathi ama Uhuru, anapiga hesabu za minus ama hesabu za plus? Mimi naamini Kithure KINDIKI alitakiwa kupambana, kwa sababu hata baada ya 2027 hii ni ndoto ambayo inaendelea. Yaani ukitoka unaibu wa rais unatakiwa kuwa umepanda, especially KINDIKI ambaye yeye alipewa tu baada ya kutolewa Rigathi GACHAGUA. Yaani yeye kama akifail kupanda mpaka nafasi ya urais, then it means atakuwa amefail. That's the truth. And the only way hapa ni angejipambania atafute kura zake. Jipambanie, tafuta kura zako Kithure, sio kubaki eti kwa sababu wengine wataongeleshwa. Kubaki kwa sababu una deserve. Na utadeserve vipi? Kwa kuleta kura. Kura utaletaje? Kwa kutengeneza urafiki mzuri zaidi na sehemu unatoka. Na kama sehemu unatoka wenyewe unashambulia, wenyewe wana control pale, jamani. Yaani wewe unataka kupanda vipi? Sio lazima upande wakati huu wa William, unaweza ukapanda hata baadaye. Lakini wewe na unavyoshambulia Rigathi na unavyoshambulia Uhuru Kenyatta, trust me, wewe kupanda kwako inaweza ikawa ni vigumu sana, kwa sababu hata muda haungojei. Unaweza ukawa uko hapa wewe kazi yako ni kutetea Ruto na kujifanya oh, wewe hata hauna haja, maybe tu Ruto tumpigie kura na nini, but niamini kuna wengine wanakuja na wewe itafika point utakaa kama Mudavadi na Wetangula ambao sasa hivi hawawezi kufanya chochote, hawezi kuwa deputy president, hawezi kuwa president, na sio kwa ubaya, najua dunia vitu vinafanyika, but Mudavadi na Wetangula honestly, hata kwa percentage niambie wanapata urais kwa njia gani yani? So mimi nimemwangalia tu Kithure KINDIKI nikashangaa tu, nikamwangalia nikasema okay, ni sawa. Kitu kingine, UDA sasa hivi hawana narrative. Wamekutana na William, William huyo mmoja ambaye mnasemaga wao ni expert. Mmeona speech yake nzima, si ndio? Ni kitu kipi ambacho wameambia wale watu ambao, I mean, ni kitu kipi ambayo wameambia au ambacho ameambia wale watu wa Samburu ambayo inaweza ikawa convince na wakaamini kwamba Ruto ana deserve term ya pili? Najua mtu ataniambia mabarabara sijui ambazo zimejengwa. Hizo barabara, amini usiamini, hizo ni promises. Niamini. Yaani leo hii Ruto awache kupeleka maendeleo sehemu zingine apeleke Samburu. Kwani Samburu wana kura ngapi? Sio kwa ubaya. I'm not saying that hawafai kupelekewa. Kulingana na hesabu jinsi ilivyo sasa hivi, Ruto anajua very well kwamba kuna specific places ambazo inabidi nipeleke maendeleo, lakini sio sehemu kama Samburu. Siasa yetu ndo jinsi ilivyo. Kama alikuwa anataka kupeleka vitu pale, angepeleka zamani sana. Sasa hivi tumebakisha miezi ngapi? Barabara gani hiyo, kilomita ngapi nataka kuisha na hizi miezi ambazo zimebaki? So Ruto anataka kufocus, na mtu anakuambia Ruto sasa hivi anataka kufocus na maendeleo. So kuna kitu kinakwambia au mtu anakuambia Ruto anataka kufocus na maendeleo, si ndio?
Mimi sometimes naangalia tu hizo promises ambazo unaona kabisa KINDIKI anawaambia watu wa Samburu, hakuna hata moja, na hata ikitokea hazitaisha, hata ikitokea hazitaisha. Anazungumzia Ruto two term. What about yeye? Anamalizia kwa kusema wale watu wengine serikali ni kubwa, mtapewa. Yaani mimi nimemwangalia KINDIKI nikasema, KINDIKI, hiyo ni platform wewe, hiyo ni platform umepata, alafu yani wewe unachezea tu kabisa, unachezea tu kwa sababu Ruto ashakwambia there is no problem, wewe enda unipigie campaign. So wewe ujioni, eh? Sasa wewe huwezi ukajiuliza na Ruto alivyokuwa na urafiki na Uhuru, bado Ruto alifeel there is something, na yeye akaondoka na akaanza safari yake mwenyewe. So hawezi kupiga hesabu aangalie kwamba na huyu Rigathi alivyokuwa rafiki wa Ruto, yani vitu vilikuja vikaumana na Rigathi akaanza kufeel there is something wrong, ndio hivyo akaondolewa, na sasa hivi amekuja na comeback nyingine, yani hawezi hata profesa bwana, profesa, yani huwezi kupiga hesabu na uone hapa kinachoendelea jamani. Anyway, wacha tusubiri tuone kama watapewa kazi wana ODM and kama KINDIKI atakubali maybe matokeo, because I don't think kama KINDIKI atasema bana it's fine wape. No. In fact, KINDIKI anaweza kawa the weak kwa hii timu yote, the weakest, ama ndo tuseme nini? Anaweza kawa ndo mtu ambaye ana nguvu kabisa kati ya ODM na yeye. Lakini I'm sure the only thing Ruto anaweza kafanya, na it's possible, ODM kupewa vitu. Lazima watatupiwa hata kama ni mahindi nini, kitu kidogo. Mnajua Ruto na mnajua watu wa ODM vizuri, mnawajua. So ndugu zangu, that's what's happening right now. So before tutoke, I mean before tutoke hapo Samburu, kuna drama nimeona na najua hata wewe maybe umekutana nayo, na kama hujakutana nayo, so kuna watu wa Jubilee Samburu sio wameenda wakawa sio wanataka kuungana na UDA, but again bado wako, hata sijaelewa. Sasa hii ni nini hawa watu wamefanya hapa?
Haya, asante sana. Maralal oye! Samburu oye! Hebu nisikie na sauti, Samburu oye! Samburu tutam! Samburu tutam! Samburu tutam! KINDIKI tutam! Ruto tutam! Hiyo ndio serikali ya Kenya itajengwa 2027. Your Excellency the President of the Republic of Kenya, hapa ni nyumbani, Wasamburu wamekusanyika hapa kwa sababu ya shughuli ya wajumbe wetu ya kaunti ya UDA, wanataka kujoin serikali ndio tusaidiane na serikali. Na kwa sababu ya haya, mimi nataka kualika Mama Maiso Lechomo aweze kuongoza hiyo shughuli ya watu ya Jubilee wote kufunga ofisi Samburu na tujoin serikali ya William Ruto, kwa sababu Jubilee wamekataa kusaidia serikali. Sasa tunahamisha watu wetu wakuja wasaidie serikali. Karibu mama, karibu, karibu, karibu. Karibu, karibu, karibu. Karibu mama.
Deputy President wetu Mheshimiwa KINDIKI, gavana wetu na leaders wote wako hapa, wakaaji wa Samburu, wamama, wazee, vijana, hamjambo? Hebu tusalimiane kwa haya, tusalimiane wote. Yangu ni mawili. Tunakaribisha makamu wa rais kwetu, na ile anakuja kufanya ni kazi mzuri na ni kazi fupi. Kazi hii ni kuja kupokea sisi tuingie chama cha serikali. Si mnakubali hiyo? Hebu muoneshe mkono kama mnakubali hiyo. Asante. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mimi ni mtu wa Jubilee, na nikiwa mama ya Jubilee pia nilikuwa na kiti katika ya National Women League ya Kenya mzima, na kile tumefikiria na watu yangu wa Jubilee, Samburu, unajua kawaida wanapenda serikali, wawezi kukaa nyuma ya serikali. Haswa mimi mwenyewe sijawahi, ninapigana nao kuambia serikali tu, serikali tu, na nimeamua leo kuhakikisha watu wetu wote tunaingia kwa serikali. Na ni kwa nini tunaingia kwa serikali, Makamu Rais?
Unajua, ikiwa tuna president wetu, huyo ndio baba. Na ile imefanya sisi tuondoke katika Jubilee, tuingie kwa serikali, ni zile kazi President Ruto ametufanyia. Ametufanyia kazi muhimu sana katika Samburu. Mengi tumeona. Haswa, tuna watu wetu 11 washatuandikia makazi kubwa kubwa. Hiyo tunamshukuru kwa hiyo kabisa. Ya pili, ametuonesha mengi. Kuna hizi manyumba zinajengwa Kenya mzima. Na sisi wa Samburu pia tumeona hizo ghorofa zikipanda. Na hiyo ni kitu moja tunajua pia Samburu inaendelea ama inatambulika. Kitu kingine, lami tunasikia inaenda mpaka Baragoi. Itafika Morijo iendelee. Mi najua kitu ya serikali ikianza haisimami, itaelekea mpaka Baragoi. Tunajua imeanza. Ile ya Uwamba mpaka Suradoru mpaka ifike Uwamba itaendelea. Tumepata madamu mingi hapa. Tumepata kila kitu. Mimi pia nataka kushukuru pia rais. Ametuwekea maternity Uwamba. Tunashukuru kwa sababu hiyo ni ya serikali. Akati alipeana maambulance kwa kaunti 47, hata sisi tulipata. Tulipata pia hiyo ambulance. Ile tu muhimu ningependa kukueleza, kwa sababu ile vitu zingine wengine atasema. Hiyo ndio inatufanya sisi kama watu wa Jubilee tuondoke, tuingie serikali. Mimi kama Maison, na ndio nimepeleka watu wangu. Mimi wakati nilikuwa ninang'ang'ana niko kwa Jubilee, nilikuwa Jubilee kwa sababu ya Uhuru. Wakati Uhuru alipeana Jubilee, tukasema kwaheri. Anakejwai. Turudi kwa serikali. Kwa hivyo mimi nataka kuambia, hapa vile unaona, hatujabeba Wasamburu wote. Wawakilishi wa Samburu tu ndio wamekuja hapa. Kila pahali, Uwamba, Baragoi, utakuja kuona Wasamburu, hakuna pahali wataenda, watakuwa kwa rais. Na mimi nataka kuambia makamu rais, sisi Wasamburu, ninakuomba tu kitu moja, wakati tumesema kazi tumefanyiwa. Unajua ile mambo ya kusemekana haijafanyika kazi, haijafanyika, na ile unaona na macho, si imefanyika? Ningekuomba tu, tuna shida mbili. Shida hii tunayo, na tafadhali makamu rais utusaidie. Kura ndio hii tunaenda kupiga next year. Kipande zetu zimekoma Nairobi. Watu wetu wengi, watoto hapa, kipande zimekoma Nairobi. Tunataka hizo makipande zifike ndio watoto waanze kuajiriwa kwa kupiga kura. Hiyo ni moja. Ya pili, ningekuomba pia, ukiona Mwenyezi Mungu tunaona mvua inakuja. Ukiona vile mambo iko, watu wako na ukame, wako na njaa. Watu tulipanda mahindi, imeharibika yote. Hakuna mtu anakula mahindi leo. Ikinyesha saa hii, ile mahindi imeisha. Tunajua serikali iko na chakula. Makamu rais, naomba tu, na naomba kwa heshima, chakula ile ration watu walikuwa wanakula ikuje kwa watu, isiende kwa wanasiasa, ikuje kwa watu. Chakula ipitie ofisi ya DC, waifikishie watu. Ipitie kwa machief, ifike kwa watu. Mimi nakuomba hiyo, napatia Lontoimaga watu yangu wote. Lontoimaga akisimama hapa kusema mawili, nataka MCAs wangu wote wasimame hapa haraka iwezekanavyo. Muone sasa tumeingia bila wasiwasi, bila mambo mingi, lakini tuseme mwende wapi watu wale wanakaa huko, rudini pande hii yote. Tushukunya jabata mara nyato bobanya na ilo bwana.
Ore pikijo harambee nijojo two term rais. Harambee! Harambee!
Haya, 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 tunyamaze sasa. Hamjambo watu ya Samburu, enta supa, eserian, erorokakija, eserian. Basi nashukuru sana Your Excellency Deputy President. Kwanza mimi nasema karibu sana Samburu, tumefurahi sana, na kama vile mama amesema, because sitaki kurudia, tumekuja kuingia chama ya serikali kwa sababu ya yale mambo mazuri ambayo serikali imefanya. Kitu moja muhimu sana, tumeona hii serikali, serikali ambayo inajali watu. Hizo maserikali zingine ambayo ilikuwa mbele walikuwa wametuweka kando, hatukuwa na barabara, hatukuwa na maji, hatukuwa na hiyo affordable housing, hakuna hospitali, hata security ilikuwa imezidi kuwa mbaya. Kwa hivyo hii tunaona hii serikali inaangalia Wakenya wote, ama namna gani? Wanaangalia Wakenya wote, wale watu walikuwa wamesahauliwa wanaangaliwa sana. Yale mambo haya mimi ningesema, mimi Your Excellency, unajua nimekuwa mwaka 2, mwaka 10 huko bunge kwa Jubilee, na sasa nimeona hiyo mambo ambayo imefanyika, nikasema hapana, huko haiwezekani, huko mahali ambayo tunaelekea kwenda hatutaki hiyo, na tunasema kwamba tunaunga wewe mkono, wewe mwenyewe na president. Hata wakati ulikuwa minister, wewe ndio ulete amani hapa, kwa sababu ulete SOG ukiwa minister, wewe ndio ulete stability kwa nchi hii ya Kenya. Wakati uliingia baada ya hiyo youth wale walifuruka nchi, wewe ukaingia. Na sisi ni neighbor yako hapa Samburu, ni kama hapa Eastern. Sisi tunakujua wewe kuliko watu wengine. Kwa hivyo tunasema tunaunga president na tunaunga deputy president kwa hiyo term ambayo inakuja, ama namna gani? Hebu tuonyeshe hivi, tuonyeshe hivi kwamba tuko na Kindiki na deputy na president wetu. Hii serikali iende, kama kuna na mali ingine paenwa kitu wapee hao watu wengine vitu vingine, lakini deputy president itabaki, tunasema ibaki Kindiki, Profesa Kindiki, kwa sababu ametosha, ama ametosha, na ni mtoto wetu. Wameru si wamejaa hapa? Si Wameru wako karibu na sisi hapa? Tunafurahi sana Your Excellency. Nikimalizia basi, mumefanya kazi mzuri. Hii kaunti imepoa kidogo, hasa Samburu North, kwa sababu yako, kwa sababu ya ile OSOG, na tunataka warudi tena waendelee. Ya pili, tunataka stima South Horr. Kuna stima ambayo tuliahidiwa ifurute kutoka hapo Sarima iletwe South Horr, kwa sababu hakuna stima huko. Ya tatu, hii barabara ambayo umeweka ifike South Horr, hiyo barabara hii ya lami. Na pia tunafurahi Your Excellency, hii town governor ameniambia kwamba next month KURA itajaza barabara hapa yote lami next week. Kwa hivyo si hiyo ni furaha, town itakuwa nywee kabisa. Your Excellency, mambo mengine mazuri pia sub counties, sub counties tulipata moja, bado tunataka sub county ingine tatu. Tunataka Ng'iro kwa sababu president alipromise, tunataka Uaso na pia tunataka Borijo na Ongata Nanyokie, ndio itasaidia sisi kwa security. Hizo sub county tatu, hawa neighbor zetu kama Tiaty wako na tatu, Laisamis wako na tatu, mbona sisi hatuwezi kuwa pia na tatu more than what we have now? Appointment ambayo mlifanya tunafurahi sana. Kwa hivyo leo sisi tuna handover, tunatoa hii na kuvaa ile yako, na uwe sasa ushike sisi kabisa. Tunakuomba mtuweke mfuko ya ndani kabisa, usiwashe hii watu wetu ambaye wako treat sisi kama watu ya nyumba moja. Sasa Samburu yote treat sisi kama watu ya nyumba moja. Nashukuru sana.
Hapo najua ujanja ilikuwa ni tumharibie Uhuru ama tumharibie Matiang'i, kwa sababu kinachoonekana ni Jubilee inafanya kazi pamoja na UDA, which doesn't make sense. Sasa kama wale ni watu wa Jubilee, Jubilee ina uongozi, uongozi ina msimamo kwamba Ruto anatakiwa kwenda nyumbani. Nyinyi watu wa Samburu ambao ni wa Jubilee, mnaendaje kwenye event ya UDA kufanya nao kazi pamoja, but at the same time hamtaki kutoka Jubilee? Ai, yani mnataka kukula kote kote. So wanataka kukula kote kote, kwa sababu niambieni kama vipi mtu amevaa Jubilee this other side, On this other side mtu amevaa UDA, but wako kwenye kuna mambo mengine bwana yanaweza akakushangaza sana. Anyway, hivyo sio vitu ambavyo vinatakiwa kumsumbua Matiang'i, kwa sababu at the end of the day kama watu washaamua kwenda hizo njia ambazo bora tu aambiwe kwamba it's fine, kama mnataka kuungana na wale, you're free to go, but again acheni hayo mambo ya kuchanganya macolors kwamba mko huku mko kule, haitawezekana. I think hapo tumemalizana vizuri sana. Nataka tumalize na Rigathi Gachagua. Jana alifanya interview ndefu sana na mzee wetu Herman Manyora, na kuna part ambayo mimi ilinigusa sana. And Riggy G ana ujumbe hapa ambao mimi naomba muipate, alafu ndo niizungumzie kidogo tu, kwa sababu Riggy G mara nyingi anakuwa ana shoot tu, yani mara moja inakuwa ni inaeleweka. So tazama hapa ndo tumalizie.
Yes.
The formula that is sure bet is one single presidential candidate. I have committed that I'll support a single presidential candidate. I have offered myself as that person who should carry the flag.
Yes.
But I have said, if it is not me, if we talk among our colleagues and we agree on a formula, and for whatever reason it does not favor me, I am willing unconditionally to support whoever. Kalonzo Musyoka, Edwin Sifuna, Eugene Wamalwa, Fred Matiang'i, Martha Karua, whoever we agree on, I am hopeful it will be me. In case it is not me, I'm open.
Somebody,
I'm so open that I will support whoever it is.
Many people asked me to ask you that ask Riggy G. He's worked so hard. In the group is visibly the most hardworking. How then does he consolidate all these votes from the mountain and then deliver them to another person?
I can because, Professor.
Yes. It is disturbing some because there are many people.
I have admitted before the people of Kenya.
I can't even read the names.
No, I have admitted to the people of Kenya that to a great extent I'm responsible for the mess that is in this country.
Yes.
Because against the advice of President Uhuru Kenyatta, I supported William Ruto to become president.
Yes.
Many Kenyans did not want him. Northeastern rejected him.
Yes.
Western rejected him. Nyanza rejected him. Nairobi rejected him. Eastern rejected him. It is the Mountain Kenya people and I and the church who supported William Ruto to be president.
Yes.
So we must also take responsibility that we are responsible to a great extent of messing up this country.
Yes.
Because had we listened to Uhuru Kenyatta, that this man is not good for the country, and supported somebody else, probably the country will not be the mess it is in. So what I have decided, and that is why I work so hard, and it's good for me to explain to the people of Kenya.
Yes.
Just like I bear the greatest responsibility of creating the mess the country is in, I equally bear an even greater responsibility to sort out the mess on behalf of Kenya.
Yes.
I am that patriotic. I am working so hard to make sure that I correct the mess that I created. And I have persuaded the mountain people that themselves and I are responsible for the mess in the country.
Yes.
And we have agreed with the mountain that in case it is not me, the mountain will support to a man whoever we agree, so that we correct the mess we created for this country. We have a responsibility. We owe it to the people of Kenya. And as the leader of the mountain, I am leading from the front to do everything possible. Professor, today I have done 7 meetings. Yesterday I did 9 meetings. Tomorrow I'll do 2 big public rallies. I'll go to another meeting. I don't sleep because, Professor, I have guilt.
Yes.
I feel terrible. But I, Rigathi Gachagua, a political scientist, could have made such a great mistake not to see through William Ruto. He deceived me. I didn't see through it. I feel terrible that I, a guy who is so experienced in politics, in fixing politics, was duped like ordinary Kenyans to support a man thinking that he's an angel, thinking that he can sort out the mess in this country.
Yes.
And I led my people in the mountain to put the country into a ditch. I feel that I owe it to this country to work extra hard undo damage.
Yes. To like Paying the debts.
And clear, so that now Kenyans can forgive us. Be on the mountain, they can say, Riggy G and the mountain people, You created a mess for this country.
So you can support.
You have sorted it out.
So you can support somebody.
Now I can. I have no problem.
In whose hand would you feel safest, you and your community?
Among all these people?
Well, that is a conversation that is going on here in Wamunyoro.
And I'm about to ask you about that conversation.
That conversation is ongoing. I cannot tell you the conclusion because I have not concluded.
I'm about to ask.
But I can tell you it is central in our discussion. It is central.
In whose hand you must put the most.
You know, this mountain is having an issue of trust. Our trust deficit is quite high.
So when I ask you,
The mountain is not very trusting now because William Ruto really disappointed these people because he trusted him. They went to support him without an agreement, without a political party. Then he turned against us, deceived us, betrayed us, and then started persecuting us.
And he did that.
So the community is very worried and is very apprehensive in trusting anybody who is not from here.
And therefore, you'll give some leakage.
So the discussion that is going on, Riggy G, we feel safe in your hands.
Yes.
Please lead us. But in case it is not possible for you to lead us for William Ruto to go home, if the formula to make sure Ruto goes home means somebody else, let's be careful.
Thank you. Just a moment. Thank you. With 1 hour and about 16 minutes into this live broadcast, we have about 6,000 of you following live. That is huge, and we thank you very much for being part of this live broadcast. Those numbers, Mheshimiwa, I think you've done many shows for live events like this. Those are huge numbers. It means many people, because some come in and get out, and we are really grateful to our viewers and the courtesy of you. We also thank you very much. Now, before I press you harder on that issue, Mark Ocheng, these guys, these young people, at Mark Ocheng 7523, Professor, please ask Riggy G, with due respect, why is he always talking about Mount Kenya, yet he claims to be a national leader?
I'm talking about Mount Kenya because Mount Kenya and I are responsible for the mess that is in the country.
Yes. Yes. Yes.
That is why Mount Kenya is very important, because it has put the country into a ditch.
Yes. Yes.
And Mount Kenya has to undo that damage.
Yes.
So we have to talk about it.
Yes.
Because it bears the greatest responsibility for the mess the country is in. That is why it is so central. I was just telling you before you asked that question. Is There is the issue of the trust deficit.
Yes. Yes.
The mountain is very jittery. This Ruto betrayal is very painful to the mountain.
Yes.
Followed by persecution of the community, attack of churches, attack of leaders by armed goons hooded, persecution of the community, destruction of businesses, sacking of their sons and daughters from KRA and the police and the military. It is very heavy on the community.
Is that true, really?
It is true. It is true. So there is the issue of the trust deficit. But they are also realistic enough that we cannot make it alone.
Yeah.
We must work with other Kenyans. And therefore, in the event that we need to back somebody else, the discussion is going on.
Yes.
Where do they feel safe? Yeah.
Yes.
Yeah, that discussion is going on.
It's going on.
It's going on. It's a serious, it's an issue.
How many days There were 45.
I added 45 today, but I've added 10 days because I was away 2 days.
Any tentative report?
No, not yet. I was 2 days in Ol Kalou, one for the celebration, one for the funeral.
Yes.
I was in 4 days in Embu and Meru.
Yes.
When I got alarmed about this talk about dividing the mountain, and I needed to go and check whether it is real or not.
What did you find out from there?
Oh, no, nothing. Nothing can divide the mountain.
Ruku is not going anywhere?
Oh, nonsense. People are solid.
Ruku and KINDIKI cannot get part of the Mount Kenya, like Mount Kenya East?
People are solid. People are solid. People are solid. The mountain is one. And the ordinary people are even more aligned to that agenda of the mountain being one than even leaders. They know the danger of being divided. Moi used to divide us, and we had very catastrophic consequences when we had a divided mountain. We lost in 1992, 1997. Because It will never happen.
So they will not repeat that.
Nobody can divide the mountain. I have said dividing the mountain is like cutting a mugumo tree with a razor blade.
They will face the mountain and It won't work.
These people will face the mountain when they're united.
So when you went to Meru, you confirmed that?
I went and came back. There is no issue, none at all.
These good viewers of ours are asking, when is Riggy G visiting Rift Valley? More so Murkomen's backyard, Elgeyo Marakwet, and the presidency was in issue.
Well, I will when I interrogate security.
Yes.
Murkomen has been unleashing terror on me in my own home, in the mountain.
So I don't know whether they will allow me to visit the Kalenjin nation.
But that's Kenya.
I don't know if they have been unleashing violence on me.
Are you willing to try?
Yeah, I will try. I am a fearless person.
Yes.
I have invitations to visit the South Rift.
How can the son of Mau Mau get worried?
To go to Emurua Dikirr, to go to Bomet, to go to Kericho.
Yes.
I also have invitation to go to Elgeyo Marakwet, Kamarini Stadium on Mashujaa Day. I have a standing invitation. I am analyzing that. I have an invitation to go to Garissa, where Duale said I should never step.
You will go.
I'll go to Garissa.
I think let's take the last question here. What is Gachagua's position on the revelations by Junet Mohammed that they were paid millions to impeach him?
Well, that is common knowledge. Everybody knows. Riggy G had committed no crime. He had not violated the constitution. William Ruto wanted to get rid of me. But since I held a constitutional office, it could only be done either through death or impeachment. They had tried to kill me twice. Once in Kisumu through poisoning. Once here through poisoning, it didn't work. Then they decided that poison, Yeah, real.
This poisoning thing, is it politics? Is it Politics or is true?
No, it's true. It's true. Twice. So they decided to get rid of through impeachment. And they bribed senators, they bribed MPs. Everybody knows. I even wonder our judges, because they live in this country, when they make some of these conclusions, I don't know what it is all about. So what Junet is saying, what Jalango is saying is in public domain, and I trust the Court of Appeal judges will take judicial notice of what is being said in public and make the right decision that we were removed in office unconstitutionally. In fact, the High Court pronounced itself that the process of removing us was unconstitutional. Then went ahead to have a constitutional absurdity by saying the process of removing Riggy G was Unconstitutional, but the product of that unconstitutional process stands.
Was wrong. And they gave you 50. Can you share a bit of it with me?
I can't. I can't take it. I don't need money.
You didn't take it?
I am not interested. You cannot compensate my rights with money. My rights.
Do you still have hopes in the process?
Yeah, I have. I have hope in the process. I believe the Court of Appeal will grant justice, and the process is ongoing. Yes, ongoing.
Any prospect for Limuru 4?
No, not necessarily. Wamunyoro is here.
Chart the path for.
It has changed from Limuru to Wamunyoro.
Oh, the center has moved.
The center has moved. Yeah. So where decisions will be made here in Wamunyoro.
The center has moved from Limuru to Wamunyoro.
Everybody comes.
So after these 55 days.
Everybody comes to Wamunyoro now. We don't have to go to Limuru. Decisions concerning our people will be made here.
There are people who have been looking at the political map and saying it does appear like Kenyans want youthful leaders, Kenyans want change, Kenyans want people who are tough, Kenyans want no-nonsense people, especially fearing Ruto could play games. And initially they had wanted Matiang'i for that, but somewhere along the line, I don't know, they are saying he faltered. I don't quite know. He's my friend. So that leaves, according to them, Rigathi Gachagua and Sifuna. And they're asking, in the event that he's not cleared to run for office, would he pair Sifuna with Methu? Is it a possibility?
I don't like, I like crossing bridges when I reach there. As far as I know, I'm a candidate. I have not been barred from running because Article 99, Sub-Article 3 says nobody can be barred from running for office unless and until you exhaust all the legal remedies available by law. There are two remedies remaining for me, the Court of Appeal and the Supreme Court. As far as I'm concerned, it has been done before. Uhuru, Ruto, they had issues at the ICC, and the High Courts allowed them to run because you cannot be denied the right to vie when you have not exhausted the available remedies that are given to you. So I believe I'm still a candidate. In the unfortunate event that I'm barred, we'll cross the bridge when we get there. I don't want to be speculative. But all I can tell you, whether I'm running or not, I'm a player in this equation. Yeah? My party is strong.
Are there challenges within the opposition you see that could derail your efforts at having one candidate?
I don't see, because when I listen
Direct kabisa hiyo kutoka kwa Riggy G.
So Riggy G hapo tayari ashatupa hesabu za mwaka 2027. Hana shida na kusupport mtu mwingine kama yeye hatapata nafasi, but I'm sure ikitokea ameachiliwa watu hawataamini. Hapo lazima kuwe na shida kidogo, kwa sababu Riggy G akiwachiliwa tu anaweza kuwa, kwa sababu angalia, honestly speaking, sasa mimi niende nitafute kura milioni maybe tuseme milioni 5, milioni 6, alafu nimpe mtu milioni 5, milioni 6, mimi nimpe mtu hiyo, Riggy G anaweza akawa anawadanganya. Na problem ni kwa wananchi, na wao wanataka Sifuna. So what about Sifuna? Kwa sababu Riggy G, okay, Kalonzo, Riggy G, Sifuna, maybe muombe Mungu asikubaliwe, but akikubaliwa lazima kutakuwa na kamgogoro fulani sehemu, kwa sababu lazima Edwin Sifuna ambaye anapendwa na watu, then Kalonzo ambaye anaga shida na watu na watu anaga shida na yeye, lakini pia kuna namna haeleweki kwa sababu ya uslow na vitu kama hivyo. But anyway, wacha tusubiri tuone. Wamesema dawa ni mtu mmoja. So Riggy G atakuwa anamaliza mikutano zake za Wamunyoro, na kwa mujibu wa kitu ambacho ameweka wazi au kwa mujibu wa maneno yake, baada ya siku kama 10 atakuwa ashajua watu wanataka nini. But najua anajua hata before aulizie watu. Si amesema anajaribu kuconsult watu tofauti tofauti pale kama ni nani wanahisi anaweza akafanya jambo. But again mimi nakwambia baada ya siku kama 10 atakuwa anajua, but anajua tayari. Anyway, mambo ndo kama hayo. Sidhani kama nina kitu kingine cha kuongezea hapo. Nataka ni sign out, but again kama kuna kitu kingine uko nacho hapo, there is no problem, ongezea tu na tupatane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.